Hello.
Hello.
Mi naitwa UDS Kigai na kupigia simu kutoka Radio Jambo.
Mimi naitwa Becky.
Becky.
Yeah.
Becky amenitumia SMS katika kitengo cha Deadbeat.
Nilikuwa kwa ndoa. So tukakaa na yeye, nikakuwa na mimba 4 months, sasa tukakosana na yeye. Hatuelewani kwa nyumba. Sasa ikabidi sana mimi nikatoka. Yeah.
Huyu jamaa huwa anamshughulikia?
Hajawahi hata nguo hajawahi nunua.
Hey, na anajua kwamba ulipata mtoto?
Yeye anajua vizuri sana.
Huwa mnaongea naye?
Hata simu hajawahi piga.
Anaitwa Amos.
Anaitwa Amos.
Hebu ngoja niongee naye.
Haya.
Hello.
Habari yako Amos?
Hello, mzuri.
Kuna mrembo anataka kuongea na wewe.
Mgani huyo? Ni nani kwanza wewe?
Hello. Ni Becky.
Unataka aje?
Nilikuwa nakuuliza maji story ya mtoto.
Sasa unaniuliza aje nini hiyo swali gani unaniuliza?
Sijui ya mtoto.
Mtoto mgani?
Mtoto kwani una mtoto unajua mtoto mgani wewe?
Wewe uko na watoto wangapi?
Si Shalin.
Nakuuliza wewe uko na watoto wangapi unaniuliza?
Nakuuliza hivi. Ulimalizaje story ya mtoto?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey, wa jamaa yuko mrude.
Hivyo hivyo tu ndio anakuanga. Hata nikimuuliza kitu hata simu hawezi chukua simu hata nikimpigia.
Hebu acha mimi niongee naye.
Haya.
Jipe moyo mpendwa, na usikate tamaa.
La?
Amos, sasa mbona umenikatia simu?
Unajua kuna sauti nimesikia hapo madamu ambayo sauti yenye nimesahau kidogo.
Okay, sasa huyu Becky anasema alipata mimba yako na mkakosana, ukamwacha ikiwa na 4 months. Na sasa mtoto ndiye huyo unasikia akilia.
Wewe unaongea mzuri.
Yes.
Ni nani anaongea kwanza?
Mi naitwa Kigai
Kigai kutoka wapi?
kutoka Nairobi, na sisi huwa tunasaidia wanawake wale wako na watoto na baba zao wamekataa kulea watoto. So nataka tujue kama utasaidia mtoto wako au hautasaidia mtoto wako, ndio tujue the next step ambayo tutachukua.
Wacha nikwambie juu mimi unijui na mimi sikujui, sijakutana.
Yes.
Huyo huyo msichana mwenye tunaongea na wewe, msichana tulienda naye na yeye hadi hata inspector wa karibu na Mosocho. Maana msichana amenipea gharama ingine kubwa sana madamu.
Gharama kubwa ya nini?
Msichana anatoroka kwangu, anaenda anakaa 2 to 3 months, naenda najaribu napembeleza kwao, anarudi. Yaani unaweza unakaa na mtu madamu, anatoka anaenda kwa baa na kunywa pombe.
Hey.
Unaenda kwa baa, nimemtoa kwa baa mara 4, hata yeye mwenyewe anajua. Unaona? Anaenda mara anaoleka kwingine, alafu ndiye anakuja anarudi kwangu. Mpaka nikafika mahali nikasema, hey, maisha gani? Tumekaa na area assistant chief, tumeongea, imeshindikana. Tukaenda kwa chief, tumekaa na wazazi wangu mpaka mamaka amekuja, mpaka hata kuna wakati nilikuwa namchapa nikimtoa kwa baa. Tukaongea hiyo maneno, tukaenda mpaka kwa Inspector Mosocho, anajua maneno ya huyo msichana mzuri sana. Tukaongea na yeye hata ikafika, unaona wakati ingine ni kama mtoto anateseka, ameenda ameniacha 9 months. Nasikia ndio yako kwa baa fulani, mpaka nikaenda kwa baa kumtoa kwa baa, nikachapwa na watu wa baa, pombe ikamwagika, nikapigiwa hesabu shilingi 6,000 nilipe ya huyo, eti pombe imemwagika. Ngombe wakati alienda mara ya kwanza nilimwoa kuwa na mtoto. Akaenda wakati amerudi, akarudi akiwa na mimba. Nikamwambia mimba ni ya nani? Akasema wewe mimba si yako. Juu wakati alienda bado mimi najua hiyo mimba haikuwa yangu, hata yeye anajua. Akaenda akarudi na mtoto. Nikaona juu nimekaa hivyo, akaniambia amechange. Acha abadilishe mawazo. Nikasema hakuna haja, kama amechange na hakuna bibi mwingine mzuri, better the devil you know than the angel you never see. Nikamkubalia akarudi. Wazazi wangu akasema tena umerudi. Kukaa kukaa, anatoka mara mtoto akiwa mdogo anaenda kwa baa kupika ni kazi ngumu. Yaani ikakuwa mpaka unapata hata Facebook yake anatoa mapicha anaweka huyu baba fulani, baba fulani nini. Sasa ikafika mahali ingine mimi mwenyewe ndio nilienda nikamtafuta.
Okay.
Unasikia madam? Nikamwambia watoto wanaumia. Mara nasikia napigiwa simu na maaskari wengine ameshikwa na busa. Mara ndio huyu amepatikana mwanaume wa mtu. Sasa nikaona hiyo maisha itakuwa ngumu. Nikaongea na yeye. Umeniacha hii muda yote umeenda na nimetafuta bibi nimeoa.
Sasa juu kuna bibi, wacha nijaribu mbinu, wachana hii maneno ya kusurura na wanawake, yaani na wanaume. Wanaume hakuna kitu watakusaidia. I myself nikasacrifice ili huyu bibi mwenye nimeoa asijue nini naendelea. Unaona madam?
Mm.
Nikamweka, ikakuwa mtoto akaniambia hivi tu, imepita miezi miwili tu,
Mm. Mm-hmm.
ni mtoto akiwa mgonjwa, nikaenda nikachukua mtoto mimi na yeye hospitali. Nikiwa nataka pesa, natoa pesa namtumia, hiyo ni chakula ya mtoto. Hadi yeye anakuja na nikiwa nyumbani, nikitoka Nairobi kwenda nyumbani, namuita, tunakaa tunaongea.
Na mtoto ni wa nani?
Nikapata maneno anafanya, unaona huyu bibi mwingine.
Mm.
Nilimwambia asijue juu ni msichana mdogo, sasa ndiye ako na mimba.
Mm.
Hadi anatoka kwao tena anakuja kumgombanisha hapa.
Okay.
Anatoka kwao anakuja kumwambia, hey, Amos ni bwana yangu, hata juzi tumekuwa na yeye kwa lodging, maneno mengine mingi. Mpaka nikapata huyu na yeye ananigombanisha.
Ah.
Nikamuuliza kwa nini nafanya hivyo. Mara ya mwisho tuko na yeye, naangalia messages yenye ziko kwa simu yake mingi, na tulikuwa tumeongea na yeye imepita miezi 4, bado tunaongea na yeye, namwambia ngoja nitakutafutia mahali nitakuweka, hata kama unasema mtoto ni wangu, bibi ndiye anajua mtoto ni wa nani.
Mm. Okay, sasa Amos.
Sawa, nitakuja, ngoja madam.
Mm.
Nikamwambia wacha tuone vile nitafanya, nijipange kidogo nione kama vile nitaweza ili nikusaidie na mtoto, juu hata uko na mtoto mwingine pia nitakusaidia.
Mm-hmm.
Sasa kumwambia namna hiyo tena napata zaidi, tuko niko naye nasimama tu hivi, anaambiwa Pepu, mtu mwingine anampigia anamuuliza Pepu, kwani umeenda wapi? Niko kwa nyumba na sikuoni, kwani umeenda wapi? Yaani ako anakuja na ndanganya na ameoleka mahali ingine. Sasa mimi naweza kuwa nasaidia mtu namna gani? Ameoleka huku, amekaa huku nini? Okay, mimi naona hivi madam, in short,
Mm.
hii maneno kuongea mimi mwenyewe ama sister suluhisha.
Okay.
Hii maneno inafaa ikalishwe chini, yeye akae hapo, mimi nikae hapo, mzazi wangu akue na mzazi wake akue, ndio tuongelee maneno, ndio tupate jawabu. Lakini kunipeleka hivi, hata last time wakati nilimwambia, tulikuwa na yeye mahali ingine inaitwa Nyakoe, nikamwambia hivyo ndio unaweza nifanyia namna hiyo, sawa tu, wacha mimi niende.
Okay. Okay, Amos.
Aridhiki na mwanaume mmoja eh?
Becky.
Yeah.
Hello?
Becky, aki huyu mwanaume anakupenda. Unataka upendwaje tena?
Madam, wacha nikwambie hivi.
Mm.
Hello?
Mm-hmm, nakusikia. Nakusikia Amos.
Unajua nimejaribu kuvumilia. Watu wengi wanajua maneno ya huyo. Unasikia? Unasikia?
Mm-hmm.
Nimejaribu, kazi yake ni baa kukimbia. Sasa mimi naweza kuwa venye niko mdogo hivi, tunakuwa tunakimbizana na yeye kwa mabaa. Naenda natoa mtu kwa baa, mara pombe imemwagika, napigwa faini 6,000.
Okay. Okay.
Nalipa pesa kwa baa, mpaka maaskari wananiuliza huyu ni bibi ulioa ama ni sio unamumeoa?
Nimekusikia Amos. Nimekusikia.
Eh?
Oh, yo. Okay, sasa Becky, ongea na Amos.
Yeah.
Umesikia yale mambo yote amesema. Ni kweli?
Eh. Nimesikia, lakini nyingine ni ukweli, lakini anadanganya mengine.
Sasa huyu mwanaume ambaye tuseme
Sawa, kama anadanganya ni sawa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
nitasema kwamba anakupenda na naona kwamba amekata simu eh?
Mm.
Sasa Becky, tutakusaidiaje? Kwa sababu si eti kwamba Amos alikataa kusaidia mtoto, naona ametry his level best.
Mm.
Sasa tutakusaidia vipi? Kwa sababu ametaka akusaidie, lakini naona kwamba hauwezi ukasaidika. Uko na watoto wangapi?
Niko watoto wawili.
Na mmoja ndiye wa Amos.
Eh.
Okay.
Mm.
Yaonekana kwamba Amos amejitolea sana kukusaidia, lakini sasa yaonekana kwamba pia ameghadhabika.
Mm. Mm.
Sasa tutakusaidia vipi?
Unajua huyo mwanaume pia yeye ako na shida zake kivyake, aongee ukweli shida yake.
Mm.
Venye nimekaa hapa nyumbani mimi sijui Leza anasema hivyo.
Mm.
Hata wote ilikuwa naenda kupata mtoto, nikampigia simu njoo uone mtoto. Alikataa kabisa, hata pesa hakutuma. Nikuja nikampigia simu nikaenda mpaka nguo zangu alikuwa ameacha, alikuwa amechukua hata nguo zangu. Nikamwambia basi nitumanishie nguo kama unitaki mimi nikae nyumbani kwetu.
Okay, na sasa Becky, Amos anasema kwamba hata huyu mtoto wako akiwa na miezi 9 alikuwa anamsaidia.
Yep.
Ni kweli?
Mtoto wangu hata bado ako na miezi 8, hajafika miezi 9.
Mm. Ni mgani alikuwa anasema wa miezi 9?
Hata mimi sijui.
Okay, ngoja nipigie Amos tena eh?
Mm.
Ili tumalizie hii story eh?
Haya.
Please enter your complete PIN number.
Hello.
Hello Amos.
Eh.
Kwani umekasirika?
Ah, huyo unajua madam, kama mtu hii ni kuniwestia time.
Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
Angekuwa ni mtu mzuri. Unaona maneno yake anakataa. Hii maneno tumekaa, unaona hiyo maneno?
Mm.
Eh?
Mhm.
Imenifanya mimi mwenyewe atolewe na wazazi wangu juu yake. Tunakaa akienda mpaka maneno ya huyu baadaye imenibo, yani nikisikia ni yake hadi naona ni kama niko na hazi sasa tena. Inaanza.
Okay, Becky.
Eh?
Ongea na Amos anakusikiza.
Mimi sitaki kuongea na yeye tafadhali. Mimi sitaki kuongea na yeye.
Sasa Amos, utasaidia kulea mtoto? Mtoto ni wako ama si wako?
Mimi mtoto hata sijui, nilimwambia okay, kama amefikia mahali kama hapa anaanza kuniambia namna hiyo, afadhali madam, unanisikia?
Mm. Mhm.
Kama ni mtoto wangu aende apimwe, kuna DNA test tuthibitishe kama ni mtoto ni wangu, anipee mtoto nilee peke yake, yeye akae peke yake.
DNA. Mm. Okay, kwa hivyo kama mtoto ni wako akienda DNA ama mkienda DNA ikipatikana mtoto ni wako utalea.
Anipee mtoto na yeye afanye shughuli zake. Madam, wewe wacha nikuulize, wewe si ni bibi ya mtu umeolewa?
Okay. Becky, umesikia? Mm. Mhm.
Si unaheshimu ndoa yako?
Kabisa.
Mwanamke mgani? Mimi ni mfanyabiashara.
Mm.
Niliachana kazi nilikuwa nafanya, mfanyabiashara. Hata sasa hivi niko Nairobi.
Mm.
Anajua ni biashara gani nafanya hapa.
Mm.
Sasa mwanamke mgani unatoka kwa nyumba yako unaenda unalala na mwanaume mwingine? Unaenda mwanaume anakufuata mpaka anakupata kwa baa mahali una dance na wanaume, umenunuliwa Maguinness ndio unakunywa, hata bwana yako mwenyewe akunywa Maguinness. Anakutoa kwa baa anakuleta nje. Unaona? Mpaka kwa baa anapigwa na watu, mpaka analipa faini, mpaka maaskari wanaambia wewe unakaa kama kuku namna gani? Unatoa mtu kwa baa tena unarudisha kwa nyumba. Nikarudisha tena kuvumilia. Nimepitia challenges na huyu msichana anataka kuchapwa na watu. Sasa hivi anaanza kuniona eti mimi ni mtu, sasa anaanza kunifuata, na wakati nilikuwa namfuata alikuwa anakataa kabisa.
Okay. Becky,
Mimi peke yangu nilijaribu kumtafuta, tukaanza kuongea na yeye. Tena naanza kunifuata kunipeleka maneno hivi na hivi na hivi. Yeye mwenyewe ndiye alinifanya mpaka nikaoa bibi mwingine.
si tumalize hii story Becky, ongea na Amos.
Tena naanza kunisumbua. Kwa nini?
Becky,
Mimi nataka
ongea na Amos, malizia hii story.
Mimi nataka uniambie juu ya mtoto, hiyo ndio shida yangu tu pekee yake. Mimi si lazima unioe.
Wewe wacha nikuambie Diana, wacha nikuambie na unielewa mzuri. Nimekukalisha mara ngapi? Unakumbuka mara ya mwisho unatoa maneno kwako unapeleka kwa Diana, naanza kumwambia sijui nini na nini, maneno ya uongo. Unataka aende na wewe venye uko kazi yako ilikuwa ni kusumbuka sumbuka, unasunguka sunguka, unaenda unaniacha. Mara ya kwanza ulienda ukarudi na mimba, nika accept nikawacha. Mara unakunywa sumu, mara nakupeleka hospitali, mara nalipa gharama na kutoa tena, unakuja unarudi. Mimba si yangu.
Ndio maanake nimekuambia mimi sitaki mambo yangu, nataka uniambie juu ya mtoto ndio anasumbua.
Na ngoja nika accept, ngoja hiyo ukali yako my dear, usifikirie watu ni wachinga.
Hata mtoto wangu ni mgonjwa.
Mimi sio mahali unapeleka hivyo. Mimi si mjinga vile unanipeleka hivyo. Nimekupea muda hiyo muda yote mpaka saa hii. Nikaona hakuna haja niachane na wewe kabisa. Wewe sio bibi hakukalisha, unaanza kuniambia maneno ya watoto. Mtoto saa hii. Na huyo wa kwanza upelekee mwanaume mgani kama unasema huyu ni wangu? Wanaume ni wangapi uko nayo? Mara kwa mara uko na nakwambia Beki, dunia iko na mwisho. Hata maua asubuhi inaonekana mzuri, jioni inaanguka chini. Heshimu miaka yako, achana maneno. Hutaki kusikia? Sababu unaanza kuniletea stori zako mimi nimechoka nazo na hakuna jibu naweza kupea mimi.
Kwani
Wewe mwenyewe uko na madharau.
juu ya mtoto?
Mwanaume mgani mara ngapi Beki nimekutoa kwa baa na kuweka kwa nyumba?
Sasa madhara gani?
Mara ngapi nimekutoa kwa baa? Mara ngapi tumekaa na chief mpaka nakalisho chini tunaongea, watu wa nyumbani tunakaa, ma assistant chief mpaka chief mpaka inspector ulikuja mpaka kwa inspector Msocho tunaongea mpaka watu wakasema heri tuende hata wale wamama wakasema kama unafanya namna hiyo heri hata muende kwa children's home.
Mwanangu.
So that's why nataka uniambie juu ya mtoto. Mimi story yangu sitaki.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mimi
Okay, Becky.
no.
Naona kwamba Amos amekata simu yake. Naona mkutane muongee juu ya mtoto eh? Alafu pengine nitapatia wanajambo nafasi wa kushauri eh?
Haya.
Asante.
Deadbeat.